Nikiwa nimesheheni kweli kweli, lakini na sababu za kwa nini bei ya gesi imepanda, ambapo nakuta mtungi wa ujazo wa kilo 15 umepanda kutoka shilingi 42,000, 43,000 mpaka kufikia shilingi 55,000. Uhali gani mpenzi mtazamaji wa TBC1, karibu kwenye habari za uchumi na biashara. Serikali za Uholanzi na Tanzania zimekubaliana kushirikiana kuimarisha sekta ya kilimo ili kuleta tija kwa wakulima na wadau wa kilimo hasa kwa mazao ya chakula. Naibu Waziri wa Kilimo wa Uholanzi Marjolein Sonnema amesema makubaliano hayo yanalenga kuinua kilimo nchini hasa zao la viazi, kuongeza mbegu nyingi zaidi na bora za viazi mviringo na kutoa fursa ya mafunzo.
Happy that the Tanzanian government made it possible to import more kinds of seed potatoes, and we're very pleased that it was organized very swift, very, very fast, and we really would like to congratulate the Tanzanian government with their proceeding of this.
Naye ofisa mtendaji mkuu wa kituo cha kuendeleza kilimo kusini mwa Tanzania SAGOT Geoffrey Kirenga na mkurugenzi msaidizi wa maendeleo ya mazao kutoka Wizara ya Kilimo Beatus Mutema wamesema ushirikiano huo utasaidia kutatua changamoto za kilimo kama vile soko la uhakika la mazao.
Tumezungumza kuhusu namna ambavyo tunaweza kushirikiana zaidi kwenye uwekezaji kwenye eneo la viazi, hasa kwenye namna kuhakikisha wakulima wanapata mbegu bora na vile vile namna ambavyo viazi vinaweza kuzalishwa na kufika sokoni kwa ufanisi na kwa haraka zaidi.